Rapa wa kike kutoka Marekani Cardi B achukizwa na kitendo cha Dalai Lama, kiongozi wa dini ya Kibudha kutokea huko nchini India, baada ya video kusambaa ikimwonyesha akimuomba kijana mdogo kumnyonya ulimi wake. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Cardi B alishutumu kitendo hicho akisema kwamba duniani kuna watu wengi wabaya ambao wanajivika joho la utakatifu ili kuendeleza maovu katika jamii, haswa kwa watoto wasio jua baya na zuri. Naomba kunukuu tweet yake ambayo aliweza kuiachia katika ukurasa wake wa Twitter, inasomeka kama ifuatavyo: Ulimwengu huu umejaa mahasimu, wanawawinda wasio na hatia, wale ambao hawajui zaidi. Watoto wetu, mahasimu wanaweza kuwa majirani zetu, walimu wetu wa shule, hata watu wenye pesa, mamlaka na makanisa yetu. Zungumza na watoto wako mara kwa mara kuhusu mipaka na kile ambacho hawapaswi kuruhusu watu wawafanyie. Mwisho wa kunukuu. Huyo alikuwa ni Cardi B. Yes, so baada ya Cardi B kuachia tweet hiyo, watu wamemwijia juu na kusema yeye ndo mhasimu mkubwa anayeharibu maadili ya watoto wengi kwa kuposti picha za utupu au nusu utupu katika akaunti yake ya Instagram, lakini pia kutunga nyimbo zenye mashairi au maudhui ya kuchochea vitendo vya ngono. So hao ni watu ambao wamemshambulia Cardi B wakisema akizungumza kuhusu mahasimu basi yeye ni hasimu mkubwa ambaye anatakiwa ajisemee na aache mara moja kufanya vitendo vya hovyo. Yes, so naomba nikusomee moja ya comment katika tweet ya Cardi B ambayo inasema ifuatavyo: Wewe leo umekuwa wa kuwazungumzia wazazi kuhusu usalama wa watoto. Toka lini msanii kama wewe ambaye maudhui yako hayaeleweki unazungumzia kuhusu usalama wa watoto? Akati wewe ndo msanii ambaye unaongoza kwa kuposti picha za uchi au nusu utupu mara nyingi, huku ukishusha hadhi ya utu wako kwa sababu tu ya watu kukufollow au kulike. Je, ni matatizo mangapi umeyasababisha kwa mdomo wako huo mkubwa? Hupaswi kuwa na mawazo finyu hivi. Kwa kweli jinsi unavyo tengeneza video zako za muziki na mashairi yako ambayo yanachochea au yana maudhui ya ngono ndani yake, ulipaswa wewe ndo uanze kujikemea kabla ya kumfikia Dalai Lama, kiongozi huyu wa dini kutokea huko nchini Marekani. So huyo ni moja ya watu waliomjibu Cardi B katika tweet yake ambayo alikuwa akionyesha kukasilishwa au kutopendezwa na video iliyosambaa ya kiongozi wa dini Dalai Lama akiomba kunyonywa ulimi na kijana mdogo. Yes, yapi ni maoni yako? Sasa hivi ni kusii tu uweze kulike, kucomment, lakini kusubscribe pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.